Naam, bwana, baada ya jana Zuchu kutrend kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea pale katika studio za Pluto, studio za S2kizzy Zombie. Bwana, tuliona ile moment ambayo ilikuwa inamuonyesha bibie Zuchu akiwa amemdandia, amebebwa juu juu na Diamond Platnumz, mambo ya mahaba hayo mpaka studio bwana. Ni jambo ambalo liliwafurahisha watu wengi, lakini hizo video zilienda viral sana mtandaoni na tukakuletea hiyo update hapa hapa Trend TV. Sasa siku ya leo ni kwamba Zuchu bwana ameingia tena katika headline kwa kitu kingine ambacho kimehappen, na amezungumza bwana kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika industry au katika tasnia yake, katika career yake ya mziki kwa ujumla, kwani Zuchu bwana amezungumzia suala la ngoma ambayo anataka kuitoa hivi karibuni, na amemuhusisha pia humo ndani REMA, msanii kutoka Nigeria, moja kati ya wasanii ambao ni mega global superstars, kwani REMA sasa hivi bwana, kuna moja kati ya ngoma yake ambayo alifanya Selena Gomez ina jumla ya views bilioni, zaidi ya bilioni, you understand? So bwana, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea, lakini sasa hapa kwa mujibu wa Zuchu amesema kwamba bwana ana wimbo ambao umefanana idea, yani uko sawa sawa na ule wimbo wa REMA ambao umetoka hivi karibuni unaitwa Kelebu. Hii Kelebu bwana ni nyimbo mpya ya REMA ambayo imetoka very recently, yani hivi karibuni tu hapa REMA ametoka kuiachia hiyo ngoma yake inaitwa Kelebu. Na sasa hivi REMA tumeona kwamba ameswitch kidogo kwenye upande wa nyimbo ambazo yeye anazoziachia zimekuwa na ladha fulani hivi ya tofauti. Ukisikiliza kwa mbali kama mchiriku, mdumange, sio singeli, yani vitu kama hivyo kibongobongo, umeona? Lakini ni wimbo ambao ni wa Kinigeria na ni style mpya ambayo REMA ameamua kuja nayo, lakini ina resemble kabisa na ngoma za huku Tanzania. Unaelewa, kama umeona ile Ozeba jinsi ilivyokuwa, basi kuna hii hapa nyingine inaitwa Kelebu. Sasa Zuchu anasema kwamba ana ngoma ambayo inafanana kabisa na hiyo, na ameelezea hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story yake, Zuchu ameandika kwamba music is a language which speaks to many, which speak to many. Mbona nikiwa namaanisha kwamba mziki bwana ni lugha ambayo inazungumza na wengi. Nimeamini mimi na producer mkali sana wa Singeli tena wimbo tena okay. Ameandika kwamba yani Zuchu anadai kwamba ana producer mkali sana wa Singeli, kwamba ameandika hivi kwamba nimeamini mimi na producer mkali sana wa Singeli, tuna wimbo ndani ambao juzi tu hapa REMA ametoa nyimbo yake inaitwa Kelebu. Imebidi tuulizane kwamba mbona tumegongana idea. As a co-producer I know our idea was original. Umeona eh? Akiwa anamaanisha kwamba yani huyu Zuchu yeye ana wimbo wake ambao tayari kesha rekodi wa Singeli. Umeona eh? Upo ndani, kesha rekodi yeye na producer wake. Sasa kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba wimbo ambao yeye Zuchu ameurekodi bwana unafanana kabisa na huu wimbo wa Kelebu wa REMA. Umeona, yani unafanana na yeye alisha rekodi kitambo tu na producer wake ameuweka ndani, bado hawajaamua kuutoa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimemsurprise yeye mwenyewe Zuchu, ameshangaa kuona kwamba imekuwaje ngoma ambayo yeye amerekod tayari ipo, alafu amekuja kusikia REMA ametoa ngoma ambayo inafanana kabisa na hiyo, yani wamegongana vipi idea? Akaendelea kusema kwamba I know our idea was original. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba idea yake yeye anachojua ni kwamba ni original, yani ni idea ambayo alikuwa nayo tokea zamani, ameamua tu kuifanyia kazi. As a co-producer I know our idea was original. Nikasema kwamba basi TZ ina vipaji sana kiasi tunaweza kuwaza sawa na waliotutangulia. Umeona? Anakuambia kwamba kumbe hiki kitu ambacho kimetokea kimefanya Zuchu yeye aamini kwamba producer wake ni mkali na wako na idea kali kiasi kwamba wanaweza wakafikiria idea zikaja kugongana na watu ambao wamewatangulia, yani wa Nigeria. Umeona bwana eh? I'm so proud of our producers. Anajivunia sana maproducer wake, lakini wa Tanzania anajivunia sana maproducer wetu hao wa Tanzania. Alafu akasema kwamba bwana tunakuwa, anasema kwamba tunakuwa, our time is near and amemalizia, ameishia hapo kwamba tunakuwa na muda wao unakaribia, yani muda sasa wa mafanikio ya kimziki hapa Bongo unakaribia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page ya Wasafi wameandika kwamba Queen Zuchu ameweka wazi kwamba kuna wimbo wake huko ndani ambao unafanana kabisa idea na wimbo mpya ambao umetoka hivi karibuni wa msanii REMA ambao umetoka Ijumaa hii unakwenda kwa jina la Kelebu. Hata hivyo Zuchu hajaweka rasmi kipande cha wimbo wake huo ambao umefanana na idea na wimbo huo mpya wa REMA wa Kelebu.
Mambo hayo. So hapa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kwa hiki ambacho amekizungumza Zuchu. Comment zimekuwa nyingi, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake bwana kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana anatafuta ruhusa huyu ya kukopi. Wabongo wanakuambia kwamba hapo bwana Zuchu anataka kukopi, kwa hiyo kama vile anataka kuomba ruhusa ya kukopi, kwamba anataka kusema kwamba wimbo wake alimesha urekodi unafanana na wa REMA, kumbe amependa wimbo wa REMA, anataka atengeneze ngoma kama hiyo, hata kama ikija kutoka watu wakisema kwamba zinafanana, aseme kwamba hii ni nyimbo ambayo nilishasema kwamba nimeisha record na iko ndani, ideas zinafanana, kwa hiyo ndo nime release na wala sijakopi kwa REMA. You understand? So kuna mtu amekuja kucomment akiwa anahisi hivyo. Haya, mwingine huyu hapa anasema bwana, basi kwenye comment watu watabisha. Kwa mtu anasema kwamba bwana, bora hata kusema maana yake bwana, ingetoka wangeishaanza kucomment kwamba umemkopi REMA, umemkopi REMA. Sasa basi tufanya tu itoke tuone ipi kali kati ya hiyo ngoma yako na ya REMA. Mtu amekuja kucomment hapo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, unabisha ulikuwepo Brother K in Brother K voice. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba hebu utoe huo wimbo tuone mwaya. Kwa mtu amecomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana hana chochote huyu dada, ameimba tu idea ya huyo ameiba idea ya huyo dogo REMA, ngoja atoe hiyo ngoma tuisikie. Kwa mtu anasema bwana hapa anajitetea mapema kabisa kabla mambo hayajawa mengi. Kwa mtu anasema bwana haka kanavutishwa bwana kitu sasa hivi kabla. Haya, kwa mtu anasema bwana Zuhura unakopi sana. Kwa mtu anasema bwana angeposti hata kipande sasa tuone. Kwa mtu anasema kwamba bwana unabisha ulikuwepo. Kwa mtu ameandika bwana mama wewe toa tu, watu watasema umekopi, wakati kelebu ni neno la kibongo kabisa. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana unabisha ulikuwepo, mnabisha mlikuwepo. Haya, copy paste, toa ngoma watu waburudike. Kuna mtu ameandika hivyo. So kutokana na hiki ambacho amekizungumza Zuchu bwana, kuna watu wanahisi kama vile labda Zuchu amekuja kujisalimisha mapema kabla ngoma yake haijatoka, kwani ngoma hiyo kama imefanana na ya REMA watu wasije wakaanza kusema kwamba amekopi. You understand? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa hii situation ilivyo. Kila mtu ameshaanza kuzungumza la kwake, wengine wanasema kwamba Zuchu amekopi. Kwa hiyo sasa hapa anajisalimisha kabisa kabla hajatoa hiyo ngoma na watu kuanza kumshambulia, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba wabongo bwana huwaga hawakawii. Wabongo huwa hawakawii kwenye suala la kushambulia, hususan kwenye mambo ya kukopi, sana sana kwa hawa wasanii wa WCB bwana, huwaga wanaandamwa sana kwamba wanakopi. Kwa hiyo sasa Zuchu kusema hivi, watu huku wameshaanza kuhisi kwamba huenda akawa ametoa ngoma imefanana naye, kwa hiyo ameamua tu aseme hivyo ili mambo yasije yakawa magumu huko baadaye. Watu wakaanza kumsema kwamba amekopi na kupesti. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.